Naitwa Wanda Rwiza, daktari bingwa magonjwa ya afya ya akili katika hospitali ya rufaa ya mkoa Amana. Leo ni siku ya kuzuia kujinyonga duniani. Hii siku inaadhimishwa kila mwaka tarehe 10 mwezi wa 9. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema badilisha mtazamo kuhusu kujiua. Kwa nini tunasema hivyo? Changamoto za afya ya akili zizungumzwe kwa sababu ndio vyanzo sababisha watu wanapata changamoto za kujiua. Lakini zaidi ishu ya unyanyapaa, kwa sababu swala la watu kutoa uhai wao ni kwa mtazamo tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti, kwenye kidini, kuna kijamii, utamaduni. Unyanyapaa usiwepo, kwamba swala lizungumzike na watu waweze kusaidika, kwa sababu takwimu inaonekana mpaka Machi mwaka huu kutoka Shirika la Afya Duniani watu takriban milioni 7.2 wamekuwa wamejiua, yani wamepoteza maisha kwa sababu ya hiyo kujiua, na imeonekana mara mbili kwa wanaume kuliko wanawake. Na pia takwimu inasema asilimia kama 73 ya vijana kuanzia 15 hadi 29 wengi wamepata changamoto za kupoteza kujitoa uhai wao. Kwa hiyo tunaona kama ni shida kubwa sana. Ili group tunaona ni group ndo kujenga uchumi. Mtu utauliza labda kwa nini mitazamo iko tofauti kuhusu swala la kupoteza maisha yako. Unaweza kufikiri mtu anajifanyisha makusudi, mwingine anashangaa inakuwaje mtu kweli ujikate, unywe sumu inakuwaje? Lakini shida kubwa, kuna magonjwa ya afya ya akili yenyewe yanachangia, hasa masuala ya depression, mtu asonona, mtu anakuwa na dalili za kukata tamaa, mwisho wa siku anaona bora apoteze uhai wake. Hii kuna masuala ya unyanyasaji wa kijinsia kama watoto, watoto wamebakwa, lakini majumbani pia hivi hao watu wanaopigwa wanaumizwa, yote inasababisha mtu akapoteza matumaini, akaona bora tu afe. Hiyo masuala ya kijamii, uchumi, mtu amekosa kazi, kafukuzwa kazi, mambo ya mapenzi, mahusiano, yote hayo yanamfanya mtu anakuwa na hali ya kukata tamaa kwamba hana cha kufanya, anaona bora tu kuliko abaki ateseke, bora apoteze maisha yake. Lakini pia matumizi pia ya vilevi, pombe, hasa mtu akiwa na sonona pia inachangia mtu kupata depression na kuweza kuona bora apoteze maisha. Kufika stage mpaka useme unajiua, inakuwa unaona kabisa hakuna njia yoyote, unaona kama kuna ukuta mbele yako kwamba shida uliyoipata hakuna namna unaweza ukaisema, bora tu usiwepo. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunasema kwamba tafuta mtu wa kuongea naye unayemwamini. Mambo yanazungumzika, mambo yanaweza kukaa sawa. Mtu kuongea naye unayemwamini au la, uje uone watu wataalamu wa afya kwa ajili ya usaidizi. Je, mtazamo wa jamii. Kama una mtu kwenye familia amekata tamaa, anaona bora mimi nife nini, huyu mtu anahitaji msaada, aletwe kwenye kituo cha afya au ongea naye, kwa sababu wakaribu wote wengi waliojaribu waliojitoa uhai hawakuanza ghafla. Wengi unakuta kuna vitu vilianza dalili fulani mliziona, mwingine anasema bora nife, anasema kwa maneno, lakini unaona mtu kabisa tabia imebadilika, amekuwa na huzuni, anajitenga, ana raha, na muda wote analia, muda wote amekosa tamaa, sasa mimi anaona mimi kwa nini nimebaki hapa duniani, majuto mengi tu. Yote hivyo ni dalili za viashiria kwamba huyu mtu ana stress, inabidi apate usaidizi. Hakuna mtu anayefanya makusudi kwamba anaamua kufa tu kujua, hakuna. Kwa hiyo kuna shida ndani yake. Natoa wito kwa jamii, changamoto za afya ya akili zipo na zinaendelea kuongezeka kwa sababu maisha yamebadilika, maisha yamekuwa magumu kwenye ngazi ya familia, ngazi ya jamii, mpaka ngazi ya huko watoto wetu shuleni na kila mahali. Na uzuri kwenye hili yanatibika na mtu anakaa vizuri kabisa. Kuna magonjwa ambayo unaweza kwa jamii unaweza ukayagundua ukasema huyu ana changamoto, mfano magonjwa ya depression ambayo ni sonona, mtu anakuwa anakosa raha, mtu anakuwa anajitenga, hata uwezo wake kufanya kazi unakuwa ni mdogo, unaona umuelewe anayoyafanya sio ya kawaida yake, basi unaweza ukaja ukamleta kituo cha afya au kaongea naye kuona kuna shida gani. Karibu sana kwa ushauri. Tunapatikana kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 asubuhi mpaka saa 9:30. Mje tuzungumze, afya ya akili inatibika.